Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya kipindi kirefu kusimama kwa ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC kupisha michuano ya AFCON huko Tanzania ikiwa miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikishiriki baada ya kutolewa hatua ya makundi, sasa mbilinge mbilinge za ligi kuu zinarejea kwa mara nyingine tena, lakini safari inaanzia kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup. Januari 30 ni Young Africa watakuwa wanaanza safari yao ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Lakini baada ya hapo Januari 31 wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club watashuka dimbani dhidi ya Tembo FC. Sasa taarifa kutoka nchini Algeria zinasema kocha BENCHIKHA amechomoa ofa ya Algeria. Shirikisho la soka Algeria linapiga hesabu kubwa na ndefu za kumsaka mtu wa kurithi nafasi ya kocha mkuu wa mabingwa hao wa Afrika wa mwaka 1990 na 2019 baada ya aliyekuwa kocha wao mkuu wa timu hiyo Djamel Belmadi kupoteza ajira baada ya kuishia makundi katika fainali za AFCON kule Ivory Coast, huku BENCHIKHA akitajwa kuchukua nafasi yake. Inaelezwa kati ya makocha watatu wanaopigiwa hesabu na shirikisho hilo yumo BENCHIKHA ambaye ni raia wa nchi hiyo na wengine wawili wenye asili ya taifa hilo. Makocha wengine wanaotajwa sambamba na kocha huyo wa Simba ni Jan Fernandez. Pema jaribio la Algeria kutaka kumchukua Zinedine Zidane ambaye ana asili ya taifa hilo liligonga mwamba baada ya kocha huyo wa zamani wa Real Madrid kugomea ofa hiyo. Zidane ni raia wa Ufaransa mwenye asili ya Algeria akiwa na mafanikio makubwa kubeba kombe la dunia mwaka 1998 enzi akiwa mchezaji. Licha ya Algeria kuonesha nia kumtaka BENCHIKHA, imedaiwa amegoma kuiweka kichwani ofa hiyo na kutaka kuelekeza akili zake ndani ya Simba Sports Club. Nadhani bado ni mapema sana kufikiria kuondoka hapa Simba. Kuna safari yangu ambayo tayari nimeianza siku za hivi punde. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana kukatisha safari ya Simba Sports Club ili kwenda kuitumikia timu ya taifa Algeria. Ni mapema sana kwa BENCHIKHA kuondoka ndani ya Simba Sports Club, lakini taarifa njema na za kufurahisha mashabiki wa Simba ni kwamba BENCHIKHA amechomoa ofa hiyo ya Algeria kwenda kuifundisha timu yao ya taifa na yuko tayari kuendelea kuifundisha Simba Sports Club, kwa maana mkataba wake amesaini majuzi tu. Hata kile ambacho anatamani kuwaonesha mashabiki wa Simba na mashabiki wa soka la Tanzania kwamba yeye ni miongoni mwa kocha bora kabisa barani Afrika hajakifanya ndani ya Simba.